Na tukielekea Bungoma, wakazi wa Bungoma wameanza kuwapoteza watoto kwenye msururu wa wizi unaodaiwa kuendelezwa na kundi la watu kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Wakazi kadhaa wamesema kwamba akina mama wamekuwa wakiwapoteza watoto wadogo wenye chini ya umri wa mwaka mmoja samahani. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, uchunguzi wa KTN umepata uwezekano wa kuhusika kwa wanawake watatu kutoka nchi jirani katika sakata hiyo.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusiana na visa vinavyoongezeka vya watoto kuibwa.
The issue of child trafficking is there, and they need to be very, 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 very much aware and wary on whom they live.
Hii ni baada ya kuchipuka madai kuwa kuna kundi la wanawake kutoka nchi jirani ambalo linaendeleza wizi huo kwenye hospitali kadhaa, huku likiwanyemelea akina mama wanaowaleta watoto wao kupata chanjo kliniki.
Kuna wamama ndio huwa wanafanya hiyo kazi sana sana, huwa wanapelekwa huko side ya Uganda huko.
Katika kisa cha hivi punde, familia moja mjini Bungoma imebakia katika lindi la huzuni na wasiwasi baada ya kutoweka kwa mtoto wao kwa jina Lovelyn Wesonga Wabwile mwenye umri wa mwezi mmoja. Wizi huo umetekelezwa wakati mamake alipozuru kliniki katika hospitali kuu ya kaunti mjini Bungoma.
Kuna msichana alitokea kwa hosi hapo ndani. Sasa mi sikuwa nimejua mpango wake, nijua maybe ni wasichana hao wenye wanakuanga hapo matrainees. Tukaanza tu, akanisalimia na mimi nikamjibu, akapotea kidogo, akaenda akanunua yogurt, akaleta yogurt chupa mbili, akanipea moja, yeye akabaki na moja. Tukakunywa. After kumaliza nikachanganyikiwa, kizunguzungu ikanishika, kama nimekunywa pombe lakini sijakunywa, basi sikuwa naelewa shida ni nini. Nikamwambia acha niende haja ndogo, kurudi napata mtoto hayuko.
Daktari mkuu katika hospitali ya Bungoma amekanusha madai ya kituo hicho cha afya kuendeleza mradi wa aina hiyo.
We don't have any charity in this hospital, and this should actually be for the public, so that in the future we don't want anybody to be conned.
Ni kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa watoto katika eneo zima la magharibi ndipo wazazi wameanza kupewa ushauri.
Tusiachie tu watoto wetu watu wenye hatuwajui.
Kilichoanza kama kisa kimoja hatimaye vimegeuka kuwa visa kadhaa, hali ambayo imewalazimu maafisa wa polisi na vilevile maafisa wa watoto kutoa ushauri kwa wazazi kuweka ulinzi thabiti kwa watoto wao. Robert Wanyonyi, KTN Leo.